Mwandakisya mwanda.
Ndugu yangu, sasa mimi nitafanyaje bwana? Ndio hivyo hivyo, niite tu, niite hivyo hivyo Mwakilembe, lakini sasa nitafanyaje? Kwa sababu wengine Mwandakisha, wengine we Bojo, wengine. Kwa hiyo Mwakilembe ni hivyo hivyo tu, hata ukisema Mwandakisha.
Ehe.
Mimi niko vizuri, niko vizuri huku
Mm.
niliko ni amani, amani kama mbinguni, kwa maana kwamba mambo bado ni ya moto na dawa ya moto huwa ni moto.
Mhm. Mhm.
Au kwa nyepesi kama wanafahamu wanasema kwamba mambo ni mpekeche mpekeche.
Eh.
Mambo ni mpekeche mpekeche, umelikoroga sasa kulinya imekuwa ni shughuli.
Mhm.
Unajua Mwakilembe, unapoingia vitani, tuliambia mara kwamba mwanzoni kabisa Mwakilembe, nakumbuka tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2022 nikiwa nafanya mahojiano na Gadi TV, niliwaambia watu kwamba nilikumbusha kwamba usitafute amani wakati wa vita.
Eh. Mhm. Wakati wa vita ndio.
Ni makosa makubwa Mwakilembe, usitafute amani wakati wa vita.
Aha.
Kama amani ipo itunze, ishikilie hivyo hivyo.
Ah.
Lakini pia vile vile Mwakilembe, usitafute vita.
Ah. Aha.
Usitafute vita wakati wa nini?
Wa amani.
Wakati wa amani. Kwa sababu wewe umejifanya kwamba wewe unataka amani, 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 utaumia, utaumia.
Mhm.
Tumeona aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli. By the way, ICC watakiwa waanze na Israeli. ICC watakiwa waanze na Israeli.
Eh.
ICC waache kuhangaika.
Mhm.
Kwani Mwakilembe waambiaje hao watu?
Mimi hao ni ndugu zako, wewe ndo ungefaa kuwaambia.
Sasa wewe kwani waambii bwana? Huo unawaambia kwamba waache kuhangaika. Na yule mwana mama yule mwana yuko pale ni Fatou Bensouda au sio yeye?
Eh, ni yeye.
Fatou Bensouda ni wapi? Ni wa Gambia sio? Wa Gambia wa Zambia?
Gambia huko.
Ni Gambia si ndio?
Eh.
Awe makini sana.
Aha.
Awe makini sana. Kwa Mwakilembe waambie ndugu zako bwana, huyu yuko pale Israel pale, wako wale Wayahudi wa kuungaunga.
Ah. Ah.
Sio wa michongo tena, wale ni Wayahudi wa kuungaunga.
Eh.
Kwa sababu Wayahudi wa michongo hiyo sasa hiyo kidogo sasa Wayahudi wa kuungaunga
Ehe.
wameua watu kwa miaka 70.
Sasa wakati hawa ICC wametoa hiyo arrest warrant ya kumkamata Putin, kwanza kabisa ndo tumeona Putin huyo we anapepea zake kwenda Ukraine, Mariupol, na cha zaidi kubwa kuliko anaendesha yeye mwenyewe gari. Sasa Mariupol kwanza, wadau wanataka kujua alienda kufanya nini Mariupol, alienda kufanya nini Ukraine? Je, ilikuwa ni katika hali ya kuonyesha ubabe au ni nini? Maana tungetegemea ajifiche nini, kwa sababu huko ICC wametoa hiyo arrest warrant, lakini yeye ndo kwanza kabisa anaenda huko kwa Ukraine huko. Sasa hiyo inaashiria nini na ina picha gani hiyo?
Mwakilembe, Vladimir Putin ni gwiji.
Mhm.
Yule ni gwiji. Yaani mwaka huu tunampa majina mengine. Wana yule ni mfua vyuma, ni mtakatifu wa vita, ni baba wa kivita, yule ni sasa hivi ni jasusi wa zamani wa KGB, yule ni akili kubwa, sijui lidude.
Ah. Ehe.
Mwakilembe yule ni gwiji.
Eh. Eh.
Mimi naomba nimtambue Vladimir Putin leo kama ni gwiji.
Mhm.
Na kwa nini ni gwiji? Sababu Mwakilembe, unaona wazi kwamba Marekani ni mharibifu, Marekani ni mharibifu sana Marekani.
Ah.
Kuna mdudu mmoja ambaye ni mchana hata mdudu gani ule, anakuwa ana pesa ya kuishi maeneo ambayo kuna mavi ya ng'ombe, anakusanya kusanya ule uchafu uchafu, anauzungusha unakuwa kama mpira hivi, alafu anauchukua na kuhifadhi shimoni,
Ah. Ile kwetu kule tulikuwa inaita ifukandope.
ifuka ndope kwa Kinyakyusa, ifuka ndope.
Eh.
Anachukua yale mavi ya ule mdudu Mwakilembe, anachukua yale mavi ya ng'ombe yale, anayakusanya, anayavingilisha kama mpira hivi, kama dunia, alafu baadaye aenda kuyahifadhi kwenye shimo.
Mhm. Eh. Eh. Ehe. Mm.
Kumbe Mwakilembe kile ni chakula chake,
Mm.
sio? Umeelewa?
Mhm.
Yaani yule mdudu anapofanana ule unamuita ifuka ndoto hiyo, ule mdudu nimemsahau jina lake.
Mm. Eh.
Zamani hapo Kemet, katika ukuu wa Mwafrika Kemet, walikuwa wanamheshimu sana ule mdudu, yuko mpaka kwenye michoro ya Kemet amechorwa vile vile.
Ehe. Eh.
Umeona? Maana anatengeneza kile kitu, ule uchafu, yale mavi ya ng'ombe anayatengeneza kwa ya mviringo, sawa, kama jua hivi, kama jua yule ana nguvu, kumbe kile ni chakula.
Ehe. Mm. Mhm. Mhm.
Kwenye Biblia kuna sehemu inasema kwamba Zaburi, nadhani Zaburi, kwamba jua ni nini sijui na nini vitu kibao, sawa.
Eh. Aha.
Yule mdudu Mwakilembe sio mharibifu, sawa.
Eh. Ah. Aha.
Anajua kutunza kumbukumbu, anahifadhi kile chakula katika mfumo ule, anajichimbia chini, anajifukia huko, atakula miezi mitatu minne sita, yani kile ni chakula Mwakilembe.
Eh. Mm. Mm.
Huyo ndo Vladimir Putin,
Mhm.
gwiji huyo ndo akili kubwa.
Mm.
Akilala akiamka, yani nyie mkiwa mmelala yeye ndo anaamka, nyie mkiamka yeye ndo analala. Na vile vile Putin huo yani yeye hawezi kujua, yani dunia haijui huyu jamaa anachukua hatua gani, hatujui.
Mhm. Ehe.
Na nawaza ipo siku atamka vibaya. Ipo siku jamaa atamka vibaya huyu Putin, atamka vibaya mno Mwakilembe.
Eh. Ehe.
Sasa Marekani ameharibu Syria, hajajenga, kaacha, kaondoka.
Eh. Eh.
Si Marekani wenu Mwakilembe, nyinyi mnasema no, taifa kubwa, taifa la nani sijui nini, taifa kubwa kwenu nyie wa Afrika, taifa kubwa kwa watu, kwa mataifa maskini, Marekani taifa kubwa kwa sababu tumeweza kumuombaomba sisi ni ombaomba, tumekuwa wavivu, tuna ardhi lakini hatuwezi kuitumia.
Ehe. Eh, ni taifa kubwa. Aha. Mhm.
Mwakilembe, ni aibu kubwa sana.
Mhm.
Sasa Marekani imeharibu Syria, hajajenga, kaacha Syria iko vile vile.
Mhm. Mhm.
Marekani imevamia Iraki, amepiga, hajajenga Iraki. Sasa manake nini Mwakilembe?
Mm.
Hivi manake ni nini Mwakilembe?
Mhm.
Umevamia taifa la watu, unapiga, unaharibu kila kitu, hujengi. Manake ni nini sasa?
Mhm.
Walaaniwe, walaaniwe, walaaniwe watu.
Eh. Eh.
Amekuja Libya hapo kwa ndugu yetu Gaddafi, amepiga na kupiga, amepiga na kupiga, kaharibu Libya Mwakilembe yote ifai.
Ehe.
Wanakaa tu wauni pale, wapigaji wako pale, umeelewa?
Mm. Mhm.
Hajajenga.
Ndio.
Ameharibu mataifa mengi tu, Kosovo miaka hiyo, Yugoslavia miaka hiyo, ajaribu akujenga.
Aha.
Sawa Mwakilembe, amekuja ameharibu maeneo mengi sana, Afghanistan huko, Syria, Iraki, Palestina huko, Afrika, Libya, hajajenga Mwakilembe.
Aha. Aha.
Lakini Putin ni gwiji,
Mm.
hawezi vamia nchi ya mtu ukapiga ukaharibu afu sijenge. Manake ni nini?
Aha.
Lazima ulaaniwe tu Mwakilembe, lazima ulaaniwe.
Eh.
Umeua, umenyonga, kiongozi wao umemshika, umemnyonga, kujenga hujajenga, umeondoka hivi hivi, umeondoka hivi hivi, lazima ulaaniwe tu.
Eh. Mhm. Mm. Mhm.
Kwenda mwana kwenda mwana kulaaniwa.
Mm.
Sasa Putin alipiga piga pale mji wa Mariupol. Mariupol ni mji Mwakilembe ambao ni mji wa mwanzo kabisa kuanguka katika vikosi vya Urusi.
Eh, eh.
Na Operation Mariupol tumeshakuwa ipo makala yake.
Aha. Eh, ndio.
Operation Mariupol ni operation ambayo imegharimu zaidi ya wanajeshi 20,000 kwa Urusi wameaga dunia pale Mariupol.
Eh. Ah.
Na ni mji ambao uko pembezoni kabisa ukanda huo bahari Nyeusi huko.
Mhm.
Na ni mji muhimu sana kibiashara na kiuchumi na kiutamaduni hiyo Mariupol. Sasa ile Mariupol Mwakilembe ilivyoanguka tu kwenye mikono ya vikosi vya Urusi, huyu bwana sababu ni mtu wa Mungu na anachokipigania ni chema zaidi, akaanza kujenga.
Mm. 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 Okay.
Tumeona miji mingi kama imeunguzwa hivi.
Eh, eh.
Ukiangalia kule Kharkiv kule kama kumeunguzwa, ukiangalia huku Donbass kama kumeunguzwa, Zaporizhia imeunguzwa, Kherson imeunguzwa, Ukija Bakhmut no da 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 mwe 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 Bakhmut mwe Bakhmut haifai, yani kama vile Mungu, lakini kumbe atajenga, anajenga upya.
Aha. Aha. Aha.
Sasa Mariupol imejengwa mijumba Mwakilembe, mijumba ya kufa mtu na barabara za kufa mtu, imejengwa miundombinu, barabara, umeme, maji, yani kama vile yani Mariupol sasa hivi imebadilika, haifai,
Ndio. Mhm. Eh. Eh.
wanaishi watu pale.
Mhm.
Mariupol ni mji ambao ulikuwa na watu zaidi ya 400,000 kipindi hicho kabla ya vita.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni watu 300,000, kwa sasa hivi uko 300,000.
Mhm.
Kuna ambao wamekimbia kimbia, ndio. Kwa Urusi amejenga Mariupol, hataki laana,
Eh. Eh.
hataki laana. Amejenga Mariupol yote vizuri kabisa, imejengwa upya.
Aha.
Kwa hiyo akaona ngoja aende atembelee akakague miundombinu.
Eh. Eh.
Ni sehemu ya Urusi ile tayari.
Mm.
Eti Putin ametembelea Ukraine, ametembelea majimbo yake, sio Ukraine. Nyewe waandishi wa habari wa Bitongo, eti ametembelea Ukraine, ametembelea Urusi, yaani majimbo yake ilikuwa ni majimbo yake tangia hapo, tangu mwaka 1600 enzi za Peter the Great, ni maeneo yake yale.
Aha. Mm. Mhm. Mhm.
Ameenda kukagua kule na Mwakilembe bwana ameenda mwenyewe tuseme,
Eh.
ameendesha gari kutoka huko sio Petersburg huko, umeona, kaendesha gari kote huko, ameingia Donbass.
Aha. Eh.
Kumbuka Donbass haijakaa sawa, inashambuliwa kila siku na Mahaimas.
Aha.
Mahaimas kila siku anatua Donbass pa Mahaimas.
Eh. Eh. Eh.
Kwa jana wamepiga nini? Crimea imepigwa jana Crimea.
Eh, ndio.
Sasa jamaa ameendesha gari mwenyewe, ameingia Donbass, amedrive mwenyewe, amekuja mpaka Mariupol huko, amezunguka mwenyewe, na mida jioni mpaka usiku amekagua.
Eh. Mhm. Eh.
Asubuhi yake ameondoka, asubuhi yake saa 6 hivi mwamba huyu hapa anaongea wa Afrika.
Eh.
Kwa hiyo ni kweli mwanangu alitembelea hiyo sehemu ya Mariupol ambayo ni sehemu ya Urusi, na Donbass yote ilijiunga rasmi tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2022 ndio rasmi wakasaini ikawa ni sehemu ya Urusi.
Mhm. Mm. Mm.
Na katika hotuba ya mtata Putin alisema kwamba atayalinda majimbo hayo milele.
Mhm.
Kauli hii na wazungu hawaielewi kidogo.
Eh.
Atayalinda majimbo hayo milele.
Ndio.
Kwa ni sehemu yake Mwakilembe ameenda kuongea na wananchi pale, kaongea nao vizuri na amewauliza maswali, mnaishije, vipi hali yenu hapa, hali mnaonaje?
Mm. Mhm.
Mwakilembe, kuna mama mmoja pembeni
Mm.
alikuwa na furaha isiyo ya kawaida,
Eh, eh.
alikuwa anaongea, yaani unaona kabisa anaongea paka na kigugumizi,
Ehe.
furaha isiyo ya kawaida. Na hakuishia pale Mwakilembe, ameenda mpaka kule ndani, amekagua vyumba, akaangalia mko vizuri, na maji vipi hapo, umeme upo, usalama upo. Wamesema wale watu wamesema tunakushukuru sana Vladimir Putin, na wanaongea Kirusi.
Eh, eh.
Wahuni wote kule, wahuni wote kweli, wahuni wote wamefanya, wahuni wote wamekimbia nchi, wale wamebaki Warusi halisi, Warusi asilia, wanaongea Kirusi Mwakilembe.
Eh. Ehe. Mhm. Mm, mm.
Kwa hiyo dunia nzima ikashangaa, huyu bwana imekuwaje?
Eh.
Ilikuwa ni ziara ambayo haikuwa na taarifa rasmi, ziara ambayo ya kushtukiza, ya kushtukiza, ziara ambayo jamaa alikuwa hana msafara wowote ule, yuko mwenyewe na dereva tu, hana msafara wowote ule, yuko mwenyewe na dereva na walinzi wachache.
Eh. Ndio. Eh, eh. Mm.
Ziara ile imeishangaza dunia, wazungu nasikia wanamzungumzia huko Ulaya mzee.
Mm.
Mwakilembe, kumbe jamaa anaogopesha bwana.
Wanamzungumziaje sasa?
Yaani kumbe huko Ulaya, huko Denmark, huko Sweden, Finland, huko wapi?
Eh.
Putin alikuwa kule, alikuwa kule. Unaambia vyombo vyao vya habari vyote, endo breaking news.
Eh.
Mwakilembe, unaona huko kunakuwa na breaking news.
Eh, eh.
Breaking news. Sawa?
Mhm.
Putin akifanya jambo kule Ulaya
Eh.
ni breaking news.
Ndio.
Ni habari mpya. Rais wa dunia huyu, mkombozi wa Afrika. Na Mwakilembe nitazungumzia baadaye kidogo, Afrika amempa viwanda Putin.
Ehe.
Tuzungumzia baadaye kidogo. Mwakilembe, ni hayo tu.
Sawa.
Huyu ndo gwiji wa dunia.
Eh.
Tunamtakia kila la heri kwa sababu mambo ni mengi.
Ndio. Mm.
Hapana, hapana.
Mm. Mhm.
Tualike wote ambao wako tayari Mwakilembe kujiunga na wababe wa kivita na historia ya dunia, na tualike wote pia ambao wako tayari pia kupata kitabu chao, kitabu cha Afrika Chimbuko la Wastaarabu Duniani.
Mm. Mhm.
Tualike pia wote ambao wako tayari pia kupata kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Wapiga namba 0762 15 50 25.
Mm.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana. Haya.
Haya.